Maafisa udhibiti ubora wa elimu nchini wametakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea na badala yake watumie weledi wao kwa kuishauri vyema serikali juu ya changamoto za elimu wanazozibaini kwenye shule za msingi na sekondari kwa lengo la kuboresha kiwango cha elimu kwenye shule hizo. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akiwa ziarani huko mkoani Rukwa, kama tunavyoelezwa na Sami Kisika.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametoa wito huo wakati akizungumza na wataalamu wa kitengo hicho cha kudhibiti ubora wa elimu mara baada ya uzinduzi wa ofisi yao wilayani Sumbawanga, ambapo amewataka kuwa jicho la ziada kwa serikali katika kuhakikisha kuna mabadiliko ya sekta ya elimu hapa nchini.
Tunawategemea nyie ili muweze kutuambia wapi pana mapungufu. Wakati mwingine huwa inatuumiza tunapoona kwamba mambo ya elimu unayasoma kwenye vyombo vya habari, unakuta sijui shule hii haina choo, shule hii ina changamoto hii, unajiuliza wadhibiti ubora wa eneo husika wako wapi? Kwa nini haya mambo hawayaoni? Ili tunapokuwa tunapanga bajeti zetu tuwe tunaelekeza resources zetu pale ambapo pana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo naomba sana wadhibiti ubora tufanye kazi kwa ubunifu.
Hata hivyo, mbunge wa Sumbawanga mjini Mheshimiwa Aishi Hilaly amemweleza waziri huyo kuwa bado pamoja na ujenzi wa jengo la ofisi hiyo, kitengo hicho bado kinakabiliwa na changamoto ya nyenzo za kiutendaji kama vile vyombo vya usafiri na vifaa vya ofisi.
Kwamba tumekuwa mikoa hii pembezoni kidogo tulikuwa bado tuko nyuma nyuma, lakini kwa hii miaka 5 awamu ya 5 imefanya kazi kubwa sana.
Kupatia fedha kutekeleza mradi huu, kwani mazingira ya utendaji kazi yatakuwa bora sana na hivyo kuongeza ufanisi.
Kitengo cha udhibiti ubora wa elimu hapa nchini kina kazi ya kufuatilia mtiririko wa utoaji wa elimu shuleni, ikiwa ni pamoja na ufundishaji kwa walimu, miundombinu na masuala ya utawala kwa shule za msingi na sekondari hapa nchini. Sami Kisika, Azam News.